Mwamba alikuwa akiishi nje ya nchi. Baada ya msiba wa baba yake, Mwamba akalazimika arudi Nigeria kwa ajili ya kuendeleza makampuni, ila pia na baadhi ya vitega uchumi ambavyo baba yake aliviacha. Mwamba alikuja na familia yake, yani alikuja na mkewe pamoja na mtoto wake. Wamefika hapa nyumbani, ikabidi waende wakaishi kwenye nyumba alokuwa akikaa baba yake. Yani Mwamba ndo mrithi wa baba yake, amelisi hizi mali za baba yake. Asijue utajiri wa mzee ulikuwa ni utajiri wa namna gani. Kumbe bwana baba yake utajiri aliokuwa nao ni utajiri wa mauzauza, utajiri fulani hivi wa kishirikina, uchawi uchawi. Sasa Mwamba ana watoto wawili, mtoto wa kike mkubwa hakuna kitu, ni boksi tu kwenye mambo ya uchawi haelewi, ila mtoto wake mdogo wa kike kwenye mazingaombwe naye ni mtamu kama kawaida yetu. Huyu mtoto movie zake za uchawi anavyojua kutufurahisha, humu tena anakuja kutufurahisha kwa mara nyingine. Binti anavyoingia kwenye hii nyumba, hisia zake zinakataa, anaona hii nyumba haiko sawa. Wanaoona hii nyumba ina changamoto ni baba pamoja na binti. Ina changamoto gani hawajui. Mama pamoja na huyu mtoto mkubwa hawaelewi chochote. Ndani ya hii nyumba kuna kiumbe, ni kianaume, kibaba hicho kimevaa kofia kama Pepe Kalle, kikitokeza kinazingua kinoma. Sasa kikaanza kumtokezea mshikaji na kinamwambia, ni kweli umekuja kushika utajiri na kuendeleza mali za baba yako, ila huenda baba yako hakusema ndani ya hii nyumba kuna chumba kimoja ni kilinge. Sisi ndo tuliokuwa tunampa utajiri na tuko tayari kuendelea na wewe kwa sababu damu ni ile ile. Unachotakiwa kufanya, inatakiwa watoe watoto wako kafara. Ukiwatoa tu watoto wako kafara, huu utajiri wewe utaendelea nao. Ilikuwa ni ndoto. Mwamba alikuwa anaota zile sekeseke zote na zile kauli ambazo alikuwa anaambiwa. Akashtuka kutoka kwenye ndoto, akawaza, kwa nini nimeota kitu kama kile? Kwani kuna nini? Maana kwenye hii nyumba wana ndo kwanza wana siku moja toka waingie ndani ya hii nyumba, ndo usiku wa kwanza Mwamba ameota hizo ndoto na hizo sekeseke za kutosha. Mwamba akawa haelewi kabisa hii nyumba iko sawa au ina changamoto. Mtoto mdogo naye yule ambaye ana uwezo wa kuona mauzauza usiku akaanza kupiga kelele. Akiangalia ukutani kuna sura moja anaiona, yani kuna picha moja ya kinyago, anaona kama kinatoa machozi, yani kama kinalia kinatoa mionzi ya moto. Amepiga kelele, wazazi wakainuka wakaenda mpaka chumbani. Huyu mkubwa anasema mimi sielewi, huyu anasema sijui kinyago, sijui akiangalia kile kinyago anaona kinatoa moto. Baba naye kuna ndoto ameota ni mbaya, mtoto naye analeta wenge huko. Ikabidi wambembeleze mtoto aache wenge, waingie ndani walale, hakuna shida. Lakini Mwamba ule usiku hakulala, si ameambiwa kwenye chumba kimoja kwenye ndoto ni kilinge. Mwamba ikabidi akitafute hicho chumba, fungua milango yote, akaja kugundua kweli kuna chumba kimoja humu ndani ni kilinge. Alivyoingia kwenye kile kilinge, Mwamba anashangaa anakuta karatasi imeandika majina yake yeye pamoja na familia yake, wote wameandikwa kwenye ile karatasi. Hii ni nini kinachoendelea? Ina maana baba yangu mimi alikuwa ni mshirikina. Sisi majina yetu alituandika vipi? Yaani sisi ndo tutarithi au ndo idadi ya kafara alizotakiwa kutoa? Mwamba akajua humu ndani hapakuchi panakucha, siku zinasogea. Lakini maisha ni makubwa. Mwamba akaona ngoja nikaze shingo, pesa nyingi sijazitafuta mimi, magari, nyumba kali, pote ya pote. Mwamba akaendelea na mitikasi mingine, anapeleka watoto shule. Kile kibwana kikatokea tena mbele yake, kikamwambia, usiku nilikuja kwenye ndoto, lakini haikuwa ndoto, ni ukweli. Inatakiwa watoe hao watoto wako kafara ili uendelee kuenjoy hizi mali na huu tajiri. Jamaa akamwambia, toka mbele yangu, toka mimi niondolee na mitikasi yangu. Mwamba kuna namna kama haogopi hiki kiumbe. Mwanamke kuna vitu anaona haviko sawa. Wana siku tatu humu ndani, lakini hii nyumba kama kuna namna haiko sawa. Akamuuliza mumewe, hii nyumba iko sawa kweli? Kuna namna unaona kama vitu haviendi sawa? Kaambiwa hamna shida yoyote, mimi naondoka kazini. Mwamba anataka kuondoka kazini, kile kiumbe tena kikamtokea humu ndani na kikamwambia, nakusubiri wewe. Jamaa akasema, sikia, sijui ni nini mlichokuwa mmekubaliana na baba yangu, ila Yesi ameshaenda. Sasa hiyo haituhusu sisi, mimi na nyie hatuna makubaliano yoyote, wala siwezi kuwaua watoto wangu kwa ajili ya eti sijui kafara. Kafara ya nini? Jamaa akamwambia, usipofanya hivyo ujue upo kwenye wakati mgumu, nakupa siku chache kabla sijaharibu maisha yako, ni vyema uende ukawatoe hawa watoto wako kafara ili tuendelee baba yako alipoishia. Bwana we, mambo yalikuwa ni mengi, muda ulikuwa ni mchache. Mwamba akiwa anapeleka watoto shule, kile kiumbe kikawa kinamsumbua, kilimsumbua mpaka Mwamba akawa na mawazo. Watoto wake wakawa wanamuuliza, baba uko sawa? Hii nyumba sio kama ina kipengele. Dogo anasema, unajua mzee, kiukweli bora turudi tu Canada.
Hapa tumekuja lakini napaona kabisa hapa kama ni pazito, humu ndani sipaelewi. Wewe mwenyewe una mawazo tu muda wote, kwani kuna kitu kinaendelea na hutaki kusema? Baba asemi chochote. Anakuja kumuuliza mama, mzee ana shida gani? Humu ndani kuko sawa? Bi mkubwa unaonaje? Bi mkubwa anaona ni sawa tu, lakini bi mkubwa naye anaona kama sio sawa. Usiku anatamani wazungumze na mumewe, waseme, aseme nini anachopitia, mbona na mawazo, kuna nini humu ndani? Baba asemi, kumbe kuna kiumbe kinaendelea kumsumbua kweli, kinamletea ugaigai. Na hichi kiumbe kinamsumbua baba tu na yule mtoto mwingine mdogo. Mama na binti mkubwa hawajui chochote wala hawaoni kitu chochote. Baba amekiuka kauli ya kutaka kutoa kafara watoto wake. Leo anapigiwa simu, anaambiwa kampuni inawaka moto. Amekimbia mbio mbio kwenda kuokoa kampuni isiungue moto, anarudi ameshindwa kuokoa kampuni imeungua. Amepaki gari, anaenda dukani kununua maji, anashuka chini, gari imeyeyuka. Mali za kichawi zikiamua kuondoka hazisemi. Mwamba anarudi nyumbani, anatembea kwa mguu, haelewi. Anapigiwa simu benki, hela zinaanza kuyeyuka kwenye akaunti. Zinayeyukaje? Mzizuie. Mwamba ghafla hana kitu. Mwanamke naye alikuwa na pesa kwenye akaunti, anapigiwa simu, pesa zimeyeyuka. Yaani ghafla mauzauza ndani ya siku moja, humu ndani vitu havieleweki, vimevurugika. Mtoto akiingia chumbani kwake, kile kinyago akikiona kinamtisha. Yaani unajua kuna kinyago ndani hicho. Mtoto akikiangalia anaona kama kinatoa cheche, anaona mbona kama kinataka kuniletea changamoto. Baba anarudi nyumbani, yuko hoi, amechoka kabisa. Hiki kinyago kimekuja kama kinamkaba mtoto, kinataka kumuumiza mtoto. Anajinasua kwa sababu na yeye ana nguvu nyingi sana ambazo ana uwezo wa kupambana na kile kinyago. Kinyago kinakaa mpaka sebleni. Wewe mwanamke anakuja anakiona hiki kinyago, anashindwa kuelewa, wewe ni nani? Kwani unafanya kitu gani? Kinyago kilimpa maumivu mwanamke ya tumbo, kumbe ilikuwa ni kwenye ndoto. Mwanamke alipata maumivu makali, mwanamke alikuwa ni mjamzito, mimba ikatoka. Hiki kinyago kinawapelekea moto mpaka kiasi kwamba wao wenyewe wanaona sasa walipofikia ni pagumu. Kikaanza kumtokea yule mtoto akilala usiku, kinaanza kumsumbua. Sasa huyu mtoto kwa sababu ana uwezo wa kuzungumza nacho, ila hakimwambii nini kinachotakiwa kufanyika. Maisha yakavurugika kabisa. Kuna siku zingine hata wakitaka kutoka wanashindwa kutoka kwa sababu geti linagoma kufunguka. Yaani hii nyumba sasa ikawa ni wazi wazi imeshaanza kuonekana ni nyumba ambayo ina mauzauza. Mauzauza yanatokana na nini? Baba asemi ukweli, ila mzee ameshajua changamoto inayopelekea mauzauza humu ndani ni kitu gani, lakini kuisanua familia yake ni kama anakausha. Atawaambiaje kuwa inatakiwa watoe kafara? Ni kitu ambacho hakiwezekani kabisa. Zaidi inabidi tu awazugezuge, awaambie watafute namna ambavyo wana uwezo wa kumaliza changamoto wanazozipitia. Huyu ni mzimu wa mama yake na mwamba ambaye sasa hivi anapitia changamoto, yani bibi yake na hivi vijukuu. Ikamtokea mjukuu wake na kumwambia, wewe ulikuja kwa ajili ya mission. Wewe umekuja kwenye hii familia, umezaliwa kwenye hii familia kwa ajili ya mission. Haya yote yalijulikana atakuwepo, nimekutuma kwa ajili ya kuiokoa familia yangu. Umefika wakati sasa uisaidie hii familia, maana mission yako umefika wakati wake. Binti anasema sawa, anaanzia wapi? Ana nguvu, lakini akaambiwa hata kushinda nguvu zake. Kwa kumbe huyu binti ni mababu na mabibi waliamua kumtuma aje kwenye njia ya kuzaliwa, lakini amekuja kama msaada kwenye hii familia. Nyie mnaona mna mtoto, kumbe ni kamzimu tu kameletwa na wazee wenu waliotangulia ili kaje kuwalinda. Na iko wazi, babu na mabibi zetu waliotangulia nafsi zao zinaishi, kuna muda zinatutakia yaliyo mema, zinatuepusha na mabaya. Mungu yuko pale kuhakikisha kila kitu kinaenda sawa, lakini usidharau waliokutangulia, maana wao ndo sababu ya wewe kuwepo. Wangechana msamba, wewe usingetokea kwenye hiyo koo. Bwana we, hiki kiumbe kinakuja, wanapelekeana moto na huyu mtoto kiasi kwamba mpaka mtoto anakuwa kama amezima. Mtoto kukikucha asubuhi, akija kwa wazazi wake ni mikelele, ugaigai. Mtoto akachukua ile picha kile kinyago, akaja anataka akichome moto. Kile kiumbe kikamtokea, dogo hajakisikiliza, akachoma moto ile picha. Anarudi ndani, anashangaa ile picha ipo na ugaigai unaendelea na kile kiumbe. Mambo yalikuwa ni mengi sana, shida ilikuwa ni kubwa sana. Baba amekataa kutoa kafara ili aendelee kuzilinda hizi mali. Hizi mali zinalindwa na damu, hazilindwi na kitu chochote. Binti ilipofika wakati wa kuifanya misheni yake, alilala hakuamka, akawa kama amekufa. Hakuna mtu ambaye alijua kama binti amekufa, maana binti alianza kutafutwa kuonekana yuko wapi. Mlinzi alikuwa anajua kwa sababu mlinzi alipewa hii dili na akaambiwa yeye afiche mwili wa ule binti mpaka siku ambapo atakuja kupewa maelekezo mengine.
Mlinzi alifanya lile dili kwa sababu aliahidiwa pesa, hakujua kabisa kuwa huenda mbele ya safari anaweza akaja kugeuka kuwa matatizo yake. Familia ilimtafuta yule mtoto haikumpata, kumbe mtoto nafsi inapambana na kile kiumbe kuhakikisha matatizo yanaisha. Sasa mlinzi ana mwili wa yule binti ndani, ila pia yule binti anakuja anazungumza naye, yaani nafsi inakuja inazungumza naye na anaiona na mwili uko ndani. Akawa hana hofu, anajua kabisa si yupo, hajafa na anatafutwa ndani. Mlinzi amekula bati, hasemi kitu chochote. Binti anaifanya mission iliyomleta. Alifanya mission iliyomleta mpaka akahakikisha ameimaliza mission. Amekiua kile kiumbe, kile kiumbe kimeondoka kabisa, hakipo tena kwenye hii nyumba, maana ndo mission ambayo binti alikuwa ameletwa kuja kuifanya. Na baada ya hapo akamtokea yule bibi akamwambia, umeshafanya tulichokuleta kukifanya, ni wakati wako sasa urudi huku kwetu, uondoke, utakufa. Binti akaomba, naomba nirudi kwenye mwili wangu ili na mimi nikaendelee na familia yangu, maana nimeshasaidia. Akaambiwa ni ngumu sana urudi kwenye mwili wako, haitawezekana. Mlinzi akatokewa na yule bi mkubwa na akaambiwa, wakati umefika, uchukue huu mwili, nenda ukawape wazazi wamzike mtoto wao. Hey, nyie si mliniambia haitakuwa hivi? Mimi nikipeleka huu mwili naenda kusema stori gani? Na binti amepotea hapa muda wote nilikuwa nimemzuia hapa. Mimi nitaenda kuambia kitu gani kuwa alikuwa wapi? Mbona mnataka kunitafutia matatizo? Si mliniambia atarudi tena kuwa mzima? Mrudishe. Mama akayeyuka, mlinzi ajue atamtoa wapi. Mlinzi kaibeba maiti kaipeleka sebleni. We baba alivyomlukia mlinzi, we mlinzi alichezea kipigo, yeye alijua ina maana alikuwa amemuua au vipi. Mlinzi akataka kupewa yeye msala, mambo alikuwa mengi, ikabidi bibi awatokezee pamoja na kale katoto. Akasema, huyu mtoto mlimzaa kama bahati, ilikuwa ni baraka tu. Nilimleta kwa ajili ya ulinzi kwa sababu nilijua haya yote yatawatokea kwenye hii familia, ndio maana alikuja. Mlinzi hana shida yoyote zaidi, umefika wakati imebidi tumchukue arudi anakostahili. Alikuwa sio binadamu wa kawaida, kilikuwa sio kiumbe cha kawaida, ila ulikuwa ni msaada. Sisi mababu na mabibi tuliutuma uje kuwasaidia. Mama anaomba nirudishie basi mtoto wangu, nilimzoea sana. Binti anatamani arudi, lakini ngoma imeshakuwa ni ngumu. Wakayeyuka wakaondoka, hao wakaenda kumzika huyu mtoto, na stori yetu ikawa imeishia hapa. Mababu na mabibi waliotangulia wana siri ya kujua ni wapi ambako wewe unaelekea. Usipuuze vitu. Mungu yupo na Mungu hakuzuii kabisa wewe kutambua uwepo wa mababu na mabibi zako. Hata kwenda kupalilia makaburi yao, kuna mtu anakuambia ni kosa, eti utaenda motoni. Lakini kuna makaburi ya watu wengine ambao wameandikwa kwenye vitabu, ukienda ni mababu na mabibi wa watu wengine, ukienda unaenda kupalilia na unaamini utapata baraka ukienda hata kuomba kwenye hao makaburi. Sasa iweje laana kwa babu yako alafu iende isiwe laana kwa babu wa mtu mwingine ambaye wewe eti kisa aliandikwa tu kwenye kitabu fulani? Shtuka Afrika, hapo ndo mlipo banwa, na ndo maana ngoma inakuwaga ni ngumu kinoma noma. Bye bye.